J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana, niko na NASSORO hapa, shabiki wa Young Africa lakini pia mwanachama wa Young Africans, na wamefanikiwa kumfunga mtani wao mara 6 mfululizo. NASSORO, vipi?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kukutana na Mtita. Maana Mtita mara mwisho nyinyi na mimi tuliojiana tulikuwa Mwembe Yanga. Mpaka leo hatujahojiana tena.
Ndio mara ya mwisho nakumbuka tuliongea na uliongea vitu vingi, ukasema baada ya dabi utakuja kuzungumza kwa sababu unaamini mechi ambayo ilikuwa na Yanga Day kwenu ilikuwa ni kama mechi ya kwenda kutoa burudani, sio mechi ambayo ya kuonyesha kikosi chenu. Kwa hiki ambacho kimetokea, pengine umeona nini kipya kwenye kikosi cha Young Africans?
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi kwa kikosi cha Yanga Afrika bado sijaona kitu kwa sababu sisi sio kujipima kwa Simba. Sisi hatujipimi kwa Simba. Bado kuna timu tutaenda kujipima nazo, tutaenda kujua mwaka huu timu yetu ikoje. Ila kwa Simba sisi sio kipimo chetu. Kwa sababu Simba imekuwa kama pombe ya ngomani. Pombe ya ngomani vipi? Yaani kila mtu anaenda kuchota pombe ya ngomani. Mwenye bakuli, mwenye sufuria, sawa, mwenye kikombe, mwenye kata, pombe ya ngomani ndio sawa na Simba.
Lakini NASSORO, mmetumia nafasi kuweza kupata goli, lakini kwa ukiutazama mpira mwenyewe uliona Simba aliumiliki mpira sana.
Simba mechi zote yeye ndo anamiliki mpira afu anakufa yeye. Mechi moja tu tulivyomfunga mbili ndo tulimiliki sisi. Kama unakumbuka mwaka jana ngao ya jamii kama hivi, Simba sisi tuliwafunga goli moja walishangilia wamecheza mpira mwingi. Au ukumbuki wa Buhari? Si ushe. Kwa hiyo Simba ndio kawaida yao. Na pili nataka nikwambie Babu Ali, hakuna marehemu sawa anaokosa sababu.
Kuna marehemu anayekosa sababu.
Kuna kila mtu atakufa lazima atakuwa na sababu tu. Si ushaelewa? Hakuna binadamu utakufa ikosekane sababu, watu wakasema kafa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu tu. Lazima itakuwa sababu. Huyu kagongwa na gari, au huyu sijui labda kalogwa, huyu sijui ndo sawa sawa na Simba.
Simba sababu yake ni nini tena?
Uwasikia sasa hivi refa au uwasikii? Wewe usikii?
Kuna ile tumesikia bwana kwamba marefa mlikubaliana atatoka nje.
Alikuwepo wapi? Marefa ametambulishwa watachezesha mechi siku mbili kabla ya mechi. Sawa? Kama kabla ya siku mbili ya mechi, huyu mwenyekiti wao alikuwepo wapi? Hizi siku mbili kukataa kusema tujakubaliana hivi. Huyu ni muongo. Huyu anaona tayari kashapigwa. Hana kitu cha kuwaambia wana Simba, anakimbilia kwa marefa. Refa wa juzi kaiumiza Yanga sio Simba.
Wapi, maeneo gani kaiumiza Yanga tena NASSORO bwana?
Ya, nitakutajia sehemu aliumiza Yanga. Mimi ukiniambia refa wa juzi kawabeba Yanga, mimi sikukubali, hata unipige bako la 100 sikubali. Refa kuna matukio mimi nitakuonyesha aliwadhulumu Yanga refa. Tukio la kwanza, Doumbia na beki wa Simba, Doumbia akuruka akampisha beki wa Simba akadondoka, sawa? Anaondoka na mpira anaenda kufunga, refa akapuliza filimbi, mpaka leo sasa hatujajua offside ilikuwa kamba inaenda ile. Kapuliza filimbi hatujajua ile filimbi offside, faulo mpaka leo sasa hatujajua.
Acheza faulo.
Faulo kachezaje sasa? Yeye hakuruka, yeye kampisha mtu, sawa, kaanguka peke yake anaondoka na mpira, faulo gani? Si ushaelewa? Acha hiyo, Clement Mzize alimpiga mtu dalizi anageuka hivi, anaenda kuangalia goli, kapuliza filimbi mwalimu mwamuzi. Fadlu kaingia uwanjani mara 4. Hakuna adhabu yoyote. Kayoko kazi yake alikuwa anamzuia Fadlu kuingia uwanjani. Nyinyi hamjaona? Kuhusu refa tulalamike sisi Yanga sio wao. Na kukumbusha tukio lingine.
So unaonekana na matukio mengi, ulikuwa kabisa mchezo ni.
Sisi tunaangalia mpira. Boka kadundisha mpira akapigwa kadi ya njano.
Hiyo no doubt ni kadi.
Haya. Kante avodundisha alipigwa kadi, refa akaenda kampa onyo. Ukidondosha mpira kuna onyo. Mbona haya wachambuzi hawachambui? Hawajaona, wakarudie. Wakarudie ule mpira. Simba akaonewa, Simba akafunga hata goal offside, refa akakataa.
Kikubwa goli ambalo mmewafunga ni goli ambalo linaonekana lina utata.
Lile goli halina utata, hata Leo Messi akawahi kufunga goli kama lile duniani, sio hapa.
Ndio sababu ambayo ameenda kujificha nayo wana Yanga Afrika.
Kujificha nakwambia duniani Leo Messi kafunga goli kama lile. Si ushaelewa?
Kwa hiyo hawana sababu ya kuongea. Sawa, sababu hiyo wamebebwa mechi sita. Hii si ndio wamebebwa, leva akawaua. Kwa hiyo mechi sita zote Yanga wanabebwa. Wafike wakati wakubali. Babu Ali inakugea hii, kaa nayo na clip iweke. Mechi zote tutacheza nao Benjamin William Mkapa wanakufa. Hii mimi nakugea siri leo. Mechi zote tunaokwenda kukutana nao Benjamin Mkapa, hata ziwe 100 sisi tutawafunga.
Kipi ambacho mnajigamba nacho wananchi au kinatia jeuri zaidi?
Quality ya timu.
Bado watani waamini quality. Wanaamini ujanja ujanja ndio ambao unawapa ushindi kwenye mechi za dabi.
Babu Ali kama wanasema sisi tunawafunga ujanja ujanja mara sita.
Wao wanaamini, sio mimi nasema, wao wanaamini.
Sawa, wanaamini sisi tunawafunga ujanja ujanja mara sita, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Washazoea. Babu Ali washazoea. Babu Ali, shida ya wanachama wa Simba akili zao za kushikiwa. Watu wanaandaa timu, wao wanaskani jezi. Watu wanaandaa timu, watu wanaskani jezi. Sasa hivi kilichobakia, wao waskani jezi, sisi tunashangilia vikombe.
Kwani si walienda pre-season hujaona?
Pre-season walienda kufanya mazoezi, walienda kuogelea. Pre-season wao walienda kuogelea. Sisi tulienda kucheza mpira. Na ndio maana tumewaambia huwezi ukaonewa mechi sita. Kamara na Fadlu wameweka historia. Mechi sita mfululizo, Simba hii mechi 4 mfululizo. Simba hajapata hata goli offside, Babu Ali. Hacha hizi mechi sita kuwafunga mfululizo, kuna mechi 4 za Fadlu. Fadlu manake kacheza dabi 4. Katika dabi 4 alizocheza Fadlu, hakuna hata dabi moja akapata hata goli offside.
Bado hajashinda goli lolote kwenye dabi yoyote.
Hakuna, nitajie. Tokea aje hapa mechi 4 kacheza dabi 4.
Mchezo wake wa kwanza ulikuwa ni upi Fadlu?
Wa kwanza Fadlu anacheza na Yanga, sawa. Ngao ya jamii anafungwa goli moja. Sawa, na Yanga goli moja.
La Maxim pia.
Maxi pia Nzengeli. Si ushaelewa? Tukaja kwenye ligi tukawafunga goli moja, wakasema Kayoko katubeba. Unakumbuka? Tunamaliza ligi wamechukua chuma 2-0.
Hapo kweli nimekubali.
Sawa? Na juzi kaenda kuchukua tena chuma moja. Fadlu tokea aje Simba, dabi hajawahi kupata hata goli offside. Sio goli la kukubali refa, goli la offside tu. Yaani nyavu za Yanga zitikisike, hajawahi.
Kwa maana yako ni nini sasa NASSORO?
Kwa huyu hata 100. Kwa kocha huyu hata dabi 100 sisi tunashinda.
Sasa hivi mmeanza kushinikiza maneno kwamba wamfukuze Fadlu.
Mimi siungi mkono hilo. Mimi namuomba abaki, maana ndio kocha aliweka historia akafungwa na walimu watatu wa Yanga Afrika. Si ushanielewa mpaka hapo? Ndio kocha akafungwa dabi na walimu watatu tofauti wa Yanga ndani ya misimu miwili. Kwa hiyo unaniambia yeye mimi aondoke? Mimi namuomba endelee kubaki. Na kugea umweki Babu Ali. Ukiniletea picha ya Mangungu kavaa jezi ya Simba na kugea 10,000.
Hiko ndio kitu ambacho mnashinikiza sasa wananchi. Kwani Engineer Hersi alivaa jezi ya Yanga juzi?
Nani?
Juzi kwenye Mwananchi Day.
Sio juzi, nimekuambiaje? Ukiona picha ya Mangungu ana jezi ya Simba, njoo nikugee hela. Mangungu kavaa jezi.
Taumbuka NASSORO. Mimi picha za Mangungu zipo nyingi tu.
Tafuta she wangu.
Unazungumzia jezi mpya au jezi yoyote?
Hizi jezi mpya umekavaa lini?
Au unazungumzia jezi yoyote Mangungu kavaa?
Kuanzia msimu wa mwaka jana mpaka mwaka huu ukimwona kavaa jezi ya Simba njoo nikugee 10,000.
Bwana.
Kuanzia msimu wa mwaka jana mpaka mwaka huu ukimwona Mangungu kavaa jezi ya Simba njoo chukua hela yako.
Zipo bwana, zipo.
Niletee.
Takutumia WhatsApp.
Nitumie kuanzia mwaka jana mpaka mwaka, sio wewe, hata kama kuna mwanachama wa Simba njoo nakupa hela.
Kwa tafsiri yako ni nini sasa?
Waliosoma Cuba wamenielewa na maana gani ya kuongea. Sio hivyo, ukitaka kuwatafuta wanachama wasiokuwa na akili timamu unaenda kuwapata Simba. Siku ya Simba Day, yani timu duniani peke yake Simba ndio ina viongozi wakubwa wawili. Ina mwenyekiti Mangungu afu ina Rais Mo. Haujaona Simba Day wamemtambulisha Mo rais? Rais wa nini?
Rais wa heshima.
Wamemtambulisha sio rais wa Simba, wamesema rais wetu Mo. Huko wapi shi wangu haujatizama? Sasa kama hizi timu moja inaongozwa na watu wawili, wewe ndio kumfunga Engineer Hersi.
Wewe unaita masiala Babu Ali wewe. Wewe Engineer Hersi unamuona hata anavyocheka. Ikifika tu hizi mechi za Simba na Yanga yule mtu anabadilika.
Bwana, nimemuona kocha wenu amecheka bwana.
Kocha atacheka tu.
Hatimaye kocha wenu kacheka bwana.
Simba kama mlango wa gesti, kila mtu anapita. Babu Ali, Simba kama mlango wa gesti. Yanga tukiamua muda wote tunaingia.
Najiamini sana wananchi, lakini kikubwa kinachoonekana matumaini yanakuja bwana ya Simba kuweza kupata ushindi.
Matumaini yanakuja.
Utamfunga Simba mara 7 mfululizo?
Sio mara 7 Babu Ali. Sisi tunasema baki tubaki mara 10. Mara ya kwanza watu mlikuwa mnachukua masiala, ila sasa hivi mnaanza kutuelewa. Baki tubaki tunaenda kupiga mara 10. Sisi kesho tunacheza Angola. Si ushaelewa? Ile mechi ya Angola imalizike tu alafu tuambe mcheze na Simba, sisi tunashinda.
Mechi ya Angola ikimalizika mcheze na Simba mnacheza.
Pale pale mechi na Angola imemalizika tu pap, tuambe kucheza na Simba, sisi bado tunashinda. Sisi katika timu hazitusumbui, kila siku nakwambia ni Simba. Tena kwa hasa kwa uongozi huu 10 inafika.
Sawa. Kitu gani kipi ambacho umeona imeimprove Young Africans?
Kitu
Kitu kipya, kitu gani ambacho kimeongezeka?
kipya kwanza, mbadala wa Azizi. Uongozi umefanya vizuri, umempata Doumbia mbadala sahihi wa Aziz Ki. Hii ndio timu inavyotakiwa. Timu inavyotakiwa kwenye usajili. Nenda kaangalieni makosa yenu. Kama mtu fulani kaondoka ndani tutapata mbadala wake. Ila mwalimu kanigia surprise kwa Azizi Andambwile. Mwalimu katokea surprise kwa Azizi Andambwile. Na Azizi alipopewa nafasi kaenda kuonyesha. Azizi kapola mipira 17 katika ile mechi. Hajapiga pasi hata moja isiyofika kwa mtu. Anamuonesha Balakonte kwa hapo umekuja kuna watu.